Kuanzia leo tunataka wafanyabiashara wote wa bei ya sukari watekeleze sheria, watekeleze maelekezo ya serikali yaliyotolewa kwenye tangazo la serikali kwa kuuza sukari katika wilaya ya Nyamagana kwa bei elekezi. Kwa bei ya jumla iwe ni shilingi 2660 mpaka 2800, na kwa bei ya rejareja iwe shilingi kati ya 2800 mpaka 3000 na si vinginevyo. Yawe ni maduka ya jumla, yawe ni maduka ya rejareja, kila mfanyabiashara kubandika tangazo linaloelekeza kwa wananchi na wateja wao wanaofuata bidhaa ya sukari katika maduka yao kuonyesha bei elekezi na bei ya sukari inayouzwa katika kila duka. Nimewaelekeza wafanyabiashara wote wanaouza sukari na hata bidhaa zingine kutoa risiti halisi ya biashara ya sukari kwa mfuko mmoja wa kilo 50, risiti yake iwe ni shilingi 140,000 na si vinginevyo. Nimesema hivyo kwa sababu nilipata manunguniko kwa baadhi ya wananchi kwamba wakati mwingine ananunua sukari lakini anapoomba risiti anaandikiwa bei ambayo sio aliyonunulia. Kwa hiyo nimewaelekeza kwamba kila mfanyabiashara wa bei ya sukari ahakikishe kila anapotoa sukari anatoa risiti ile aliyouzia. Wananchi wote wa Nyamagana wanaonunua sasa bidhaa ya sukari, iwe ya rejareja iwe ya jumla, kuhakikisha na wao wanafata matakwa ya sheria ya Bodi ya Sukari iliyotolewa hivi karibuni kwenye tangazo la serikali namba 40 kifungu L kwamba ni marufuku hata mwananchi kununua sukari kwa bei ambayo sio elekezi. Ndugu waandishi wa habari, tumekubaliana sasa na naomba nitoe maelekezo kwa mkurugenzi wetu wa jiji la Mwanza kuwasimamia watendaji wote wa serikali za mitaa, watendaji wote wa kata, kuhakikisha na maafisa kilimo, kwa maana wale wanaohusika na masuala ya masoko, kudhibiti bei hii. Endapo mtendaji hatatimiza wajibu wake, sheria itachukua mkondo wake. Na tumekubaliana na wafanyabiashara wa bei ya sukari, endapo mfanyabiashara yoyote atakwenda kinyume na matakwa ya sheria, atakwenda kinyume na maelekezo ya waziri mwenye dhamana, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuwapunguzia mzigo wananchi wanaonunua bei ya sukari kwa bei ya juu. Kusema ukweli, tumeshazungumza wasije wakatafuta shari. Tumekubaliana tutachukua hatua kali, na nimesema kuanzia sasa, wala sitawaambia ni lini wala saa ngapi. Mimi na kamati yangu tutapita kufanya msako kwa msako na kuhakikisha tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria ya Bodi ya Sukari iliyowekwa namba 251 kifungu cha 6.